Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Umejenga?
Eh?
Umejenga?
Ndio.
Wapi?
Kivule CCM.
Umejenga Kivule.
Eh.
Maana watu mara nyingi wanasema bwana wasanii bwana wanaishi sana kwenye maisha ya kuigiza. Hawana yale maisha yao wale.
Sio makomedian. Makomedian wa Bongo wanaishi vile walivyo.
Ha?
Una gari utaonesha mimi nina gari.
Una gari?
Una simu ya tochi utaonyesha mimi nina simu ya tochi. Huna gari utasema mimi sina gari.
Upo kwenye sanaa muda mrefu sana. Mbona hatuoni usafiri wako na nini?
Vipo, unajua sio kila kitu mpaka ukae nacho hadharani uonyeshe, uonyeshe, uonyeshe. Sisi wengine hatukukulia katika malezi hayo. Kuna mwingine hata akinunua kiatu kipya atapiga picha kwenye mitandao atarusha huyo. Yaani siku hiyo Instagram kila ukifungua unamkuta yeye. Kwa hiyo kila mtu ana tabia yake, na kuna mwingine anapenda aonekane vitu vyake alivyokuwa, mwingine anaona vitu hivi vya nini kwanza. Hiyo maisha yaendelee basi.
Mwanzo kulikuwa na nyie ambao watu sasa hivi wanamuita malejendari kwenye sanaa ya uchekeshaji. Sasa hivi kuna vijana wamejitokeza wengi sana. Na comedian imekuwa kama mchongo ambao unawaingizia watu fedha. Juzi kati kulikuwa kuna mashindano ya Cheka Tu ambako moja kati ya kijana aliweza kujishindia milioni 10 kwa mujibu wa watu. Lakini pia watu kwa mujibu wa, kwa sababu mimi of course nimeona tu ile cheki imetolewa pale na nini, lakini hatujui kama ni kweli amekabidhiwa ama hajakabidhiwa.
Mbona umesema kwa mujibu?
Sasa hivi sanaa imekuwa sasa upande wa comedian. Kuna vijana wengi ambao wapo. Kwa upande wenu hawa vijana mnawachukuliaje? Kuna wakina Dulvani, kuna watu wanaigiza kama wanawake, lakini hao ni makomedian. Hii sanaa mnaichukuliaje ya baadhi ya watu makomedian kuigiza kama watoto wa kike?
Hiyo siwezi kuiongelea kwa sababu wapo wanafanya hivyo. Ni vizuri ukawatafuta wenyewe ukawauliza.
Ndio.
Lakini kikubwa ninachotaka kukiongelea, wasanii wa sasa hivi hawa makomedian wanaokuja, wanakuja vizuri, wanakuja kwa kasi, ila tu kwenye kuchimba madini wanakuwa wavivu.
Ndio. Ndio.
Muda mwingi wako kwenye mitandao wanaangalia komedian wa wapi, hajui kwamba dunia inaangalia humo.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa wewe ubuni. Kwa hiyo wanachukua labda komedian wa Kenya kacheza hivi, yeye anakipindua kinakuwa cha kwake.
Ndio.
Kwa hiyo hawana ile yani hawana ubunifu mkubwa.
Hawachimbui mambo.
Wako juu juu tu, yani ataka juu juu afanye papa papa viwili vitatu tayari kajulikana, karizika, kapata hichi karizika.
Makomedian wa sasa hivi wanaonekana kufanikiwa zaidi. Tunaona vijana wadogo ni makomedian wanamiliki magari ya kifahari na ni kazi ya ukomedian. Ni tofauti na malejendali wenyewe sasa, wakina Kingwendu, wakina Bambo, wakina Mtanga na watu wengine kibao ambao ni malegend kwenye swala zima la comedian. Hili unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi kwanza vijana wa sasa hivi unajua wengi siwaamini kivile. Yaani mtu mpaka kuonyesha labda kadi au kama nyumba kuonyeshe nani. Wengi wanapenda kuishi kwa kuiweka jamii tension.
Okay.
Yani anaweza bwana Yesu una gari kali, ni azime mimi nitajaza mafuta. Leo kuna sehemu naenda, kuna sehemu naenda, pale lazima nikavimbe.
Okay, nikapigia misele kidogo. Ukavimbe.
Umeona? Kwa hiyo wako hivyo. Yaani vitu vingi wanavyofanya sio vya wana fake, sio vya kwao.
Wanafeka.
Umeona? Ukweli ule wenyewe, ukweli katika maisha hawana, yani wao wako katika hapa tuiweke jamii tension, nifanye hichi, nifanye hichi, lakini kiukweli kabisa sidhani kama kuna makomediani hawa sasa hivi wanaweza akawa na mali kama za kina Masanja, maona, yani anaweza akawa
Kina Joti.
maona. Kwa hiyo mambo yanaenda ngazi kwa ngazi. Sasa wao wengi wanapenda sana kupiga picha kwenye vitu vya watu.
Piga picha sana.
Kwenye vitu vya watu sana sana sana. Ukija kukutana naye kwenye maisha halisi, na ngoja maisha halisi yanaonekana kwenye misiba. Nenda kwenye misiba ya wasanii au na wa sasa hivi. Itokee mba ukifika pale, hii bwana hajamjengea babake, kumbe yale ndio alikuwa maisha anayoishi.
Shughuli. Ila
Sema huku wanavimba kwa sababu kuna mambo ya internet kwenye mitandao.
anatuetia mtandaoni.
Sasa sio kitu kizuri sana kile.
Okay. Sawa.
Sababu hata watu wanaweza wakashindwa kukusaidia kwenye shida kwa sababu wewe tayari ushavimba, una Range Rover sijui una nini, una gari mkubwa, kumbe umeomba kwa mshikaji, bwana naomba nipige picha, na unaenda sehemu ni azime. Kwa hiyo wana fake sana maisha.
Okay.
Wana fake sana. Sasa jamii imeshaanza kuwastukia, waangalie wasije wakabwagwa.
Sawa, combination combination inaitwa combination.
Competition.
Combination.
Nataka muunganiko, combination. Yeah, combination ya Bambo, Mtanga pamoja na Kingwendu ilikuwa hit sana na watu waliipokea na kuisupport kwa kiasi kikubwa. Tutarajie ule muunganiko utakuja tena kurudi, then watu wakafanya kazi kwa pamoja kama ilivyokuwa mwanzo.
Kama unafuatilia TV kuna tamthilia inaitwa Ndoana. Mule inaweza ukapata majibu yake.
Ndio.
Kwamba combination inarudi au combination hairudi.
Ndio.
Mule unaweza ukapata majibu yake kwa sababu watu wamejipinda mule kwamba jamani, hii kazi inavamiwa vamiwa, tumetoa nafasi, watu hawataki kusogea, wameganda pale pale, ngoja tuwasukume kwanza.
Ndio.
Tuwasogeze kwamba twendeni huku watufuate.
Uko kwenye mitandao ya kijamii?
Nipo kweli wa Bongo.
Instagram page yako unatumia?
Mimi Mtanga Mtangalile.
Mtanga Mtangalile. Ushaibiwa nini?
Sana. Shaibiwa sana. Kuna mmoja anaitwa sijui nani Chuma TV. Mwanzo alijiandika Mtanga Mtangalile. Akaiba we. Umeona akaja kuchukua kabisa akaunti yenyewe akaa nayo.
Haya, pole bwana. Wewe ni shabiki wa muziki wa Bongo Flava?
Sana.
Msanii gani ambaye kwako anakukosha sana?
Msanii anayenikosha wote wanajitahidi. Wanajitahidi wote.
Mimi binafsi yangu kuna wasanii wengi, lakini ukiniambia nitaje wasanii nitakutajia msanii wangu ambaye of course nikisikiliza nyimbo zake I feel good.
Unajua tuna wasanii zaidi ya 6,000. Sasa mmoja ukisema nakukosha,
Nitajie top 3 yako wasanii watatu tu.
wasanii watatu wa top 3.
Yeah.
Najua unachokichokoza nini. Mimi nakwambia wote. Wote mimi wa kwangu.
Wewe unahisi mimi nataka nini?
Sababu mimi kaka yao. Kaka yao. Kuna wengine tunalingana, wengine kaka yao mimi.
Eh.
Tena kaka yao mbali kabisa.
Kwa hiyo wewe hutaki kutaja top 3 yako.
Lakini ninawapenda wote, wanachapa kazi, wamefanya kazi. Zamani Bongo Flava ilikuwa inaonekana vile kama watu ambao yani wahuni tu wamekosa kazi unakimbilia kule. Lakini kazi tena ni kazi ya watu ambao unaweza ukawa tajiri kupitia mziki.
Sasa hivi inaonekana ni ajira. Uko siku moja umewaza kuimba na wewe?
Mimi mbona nishaimba, ulikuwa hujazaliwa.
Inawezekana.
Mkademu kamizinga.
Kademu Kamizinga da kweli bwana. Kademu ganga kademu ya of course.
Mimi naimba.
Mbona umeacha sasa?
Sijaacha, mimi sio professional kwenye mziki. Mi professional zaidi katika comedian, hata kwenye kusomea mimi sijasomea sana mziki. Mziki naimba kama hobby kwa sababu mamangu mzazi alikuwa kwenye maharusi harusi anaimbisha.
Okay.
Yani kule kwetu kuna kitu kinaitwa bati. Unaona, kwa mfano kama wewe unaolewa hivi, wakina mama wanakuwa wanakimbia kutoka kule Barakuda, wanakimbia mpaka hivi, wanarudi, wanakimbia wamevaa kanga sare. Anaimbisha sasa mara nyingi alikuwa ni mamangu mzazi.
Okay, kwa hiyo umefuata kwa mama.
Kwa hiyo kuimba naimba tu kama lakini sio kwamba ni professional yangu kabisa.
Hobby. Sawa, kuna mtu anaweza akasema huyu sio Mtanga. Hebu tupe ile kitu halisi sasa, mtu ambaye anatazama anajua ya huyu ni Mtanga. Yeah.
Mimi kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile. Yeye Ngutangalangata bingwa kucheza kibao kata kulita kata bata karakata mpaka Tegeta utanikuta bwana. Unaangalia Mbengo TV wi.
Sawa, bwana anaitwa Mtanga lakini jina lake halisi ni Hamisi, si ndio? Of course mzaliwa wa Ustaz Hamisi, mzaliwa wa Tanga Pangani, mtoto wa Pangani huyu jamani.
Hamisi Shia, sema Ustazi Hamisi. Pangani. Na tuna biashara kule.
Kwa hiyo
Mwenye shida ya mabusha yapo kule. Nyinyi tumeni. We mtu kakukera mtaani, bwana mimi nataka nimpe busha la 500 lipo, la buku 15 lipo.
Hiyo ndio halisi na tamaduni ya Pangani. Watoto wa Tanga wenyewe tunakwambia waja leo waondoka leo. Hata mimi ni Mtanga, sema mwenzangu anatokea Pangani, mimi natokea Tanga Makorora pale. Kwa hiyo mimi na yeye ni ndugu kabisa.
Makorora.
So tukisema watoto wa Tanga hatunaga kazi mbovu tunamaanisha. Huyu ni Mtanga, nimepiga naye story toka mjengoni mpaka kitani kwake. Umesikia mambo mengi kuhusiana na maisha yake, kwani familia yake wamezaliwa 11, wamefariki wawili, sasa wamebaki 9, na yeye mwenyewe ana watoto 14. Lakini mwenyewe ana mpango hata kupata watoto roli 3.
Malori.
Ya, lakini ni mmoja kati ya mtu ambaye anasema amesoma sana Kiingereza, lakini kuna neno nilikuwa nalitaka hapa ameshindwa kunisaidia, so unaweza pia ukajichekecha.
Sana. Wewe sema tu hilo neno, useme sema neno gani? Nakasema sasa hivi. Ulitaka nini
Sawa, mimi tu niseme shukrani sana kwa time yako ambaye una watch Mbengo TV. Mimi ni Mziwanda, subscribe, share, like then comment. Usisahau kunifollow Instagram page yangu, natumia K Mziwanda, KAY Mziwanda, ni follow then mimi na wewe tunapiga story. Achana na mimi kuwa mtani wa jadi, lakini napokuwa kazini tunafanya kazi, tukiwa uwanjani tunashabikia mpira. Yeah, mimi ni Mziwanda, Mbengo TV Instagram. Unaweza pia ukatufollow kwa habari zaidi, kwa sababu Mbengo TV we are the best. Sisi tunakupa kile ambacho wewe unakihitaji. See you next time.
mtani wa jadi wewe?
Yeah.
Timu gani huko?